Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Young Africans wanahitimisha kilele cha siku ya mwananchi kwenye mechi ambayo walikuwa wamechuana dhidi ya kikosi cha Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika ya Kusini. Skudu ni miongoni mwa majina ambayo yametamba sana. Mwingine ambaye ametamba kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs.
Skudu hajatamba.
Skudu hajatamba. Aitwa ni Max Nzengeli.
Yaani Skudu ametamba. Ngoja kwanza, sizi ngoja.
Max Nzengeli.
Aliyetamba, nisikilize, naombeni nafasi Marco.
Sikiliza.
Aliyetamba sio Skudu. Aliyetamba sio Max Nzengeli. Aliyetamba ni Jonas Gerard Mkude.
Na mimi nimesema ni miongoni.
Yeah.
Maanake kuna wengine wengi wamo.
Na umesikia? Umesikia? Ujue Skudu ametamba wapi?
Skudu
Kuna aina mbili ambazo kwenye siku ya wananchi ilivyokuwa.
ametamba kwenye utambulisho.
Kuna utambulisho na kwenye mechi. Kwa maana kwamba kwenye pitch pale. Kwenye utambulisho Skudu ametamba, lakini pia kwenye pitch ametamba Max Nzengeli. Ndiye alitamba kwenye pitch.
Yani unasikia, unaweza ukasema Max Nzengeli alitamba kwa sababu tu ni ya ugeni wako machoni mwake, umemuona namna ambavyo alikuwa na drive team. Yes, alikuwa na performance nzuri. Ila ukiniambia mimi mchezaji ambaye alitamba, alikuwa na performance kubwa, superb, Jonas Mkude. Yani bila shaka bro.
Mi binafsi wachezaji waliokuwa na performance kubwa ni wengi, kwa sababu mimi nilikuwa siangalii mchezaji mmoja mmoja.
Yanga tena.
Lakini
Wanamwacha wana.
Twende Ngoso.
personally, kwanza naomba ni declare interest.
Twende Ngoso.
Ndio.
Na declare interest leo, sawa?
Wewe ni
Tanzania, mimi nina timu moja tu nashabikia.
ambayo ni No.
Timu hiyo ni Taifa Stars tu. Alafu unasikia?
Kuala Lumpur.
Hicho ndio kitu ambacho nitakisema na nitakisema leo mpaka naingia kaburini, kwa sababu ndio nadhiri yangu ya roho. Baada ya hapo
Umefanya mpaka atamke nadhiri yake.
Yes. Nadhiri.
Bula, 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 bula.
Jamani nisamehewe. Nisamehewe.
Unajua nini? Kwa sababu kuna utofauti wa kuona mpira. Kwa mfano, Skudu jana alifanya kuna baadhi juzi kuna baadhi ya vitu alivifanya kwenye box ya mpinzani, unaona kabisa vilikuwa inaleta madhara. Alipiga crosses kama tatu, lakini kuna ile moja alipiga ambayo goalkeeper alitoa na imeitangaza hapo. Zile zote ni highlights, huwezi kuzitoa kwenye highlights ya Yanga jana. Kwa kwenye wale ambao wamefanya vizuri utamweka. Max Nzengeli alikuwa ana link up vizuri. Sawa. Mkude alicheza vizuri, lakini kuna position ambapo kuna wakati ambapo Mkude alikuwa haendi kuongeza idadi ya watu pale nyuma ili wacheze, kwa sababu wale jamaa walikuwa wana press kwa watu wawili katikati.
Hayo sio maelekezo ya mwalimu.
Sasa kujua kama ni maelekezo ya mwalimu sio kazi yangu mimi. Mimi kazi yangu nitaona jinsi mpira ulivyo afu nikuseme.
Yaani mchezaji anavyocheza uwanjani mara nyingi inakuwa ni direction kutoka kwa mwalimu.
Sawa. Maana yangu ni kwamba sawa, maana yangu ni kwamba kuna masenta back wawili wamesimama. Sawa. Halafu nyinyi ndio wao ndio wanacheza mpira. Hawastahili kupiga pasi nyingi za pembeni. Inabidi yule namba 6 ashuke, apokee, acheze nao mpira. Sio kama naeleweka.
Yaani hapo Ngoso, kama wewe ungekuwa mwalimu ndo Yanga ingekuwa anacheza kwa shepu hiyo, kwa sababu hiyo ni shepu tofauti na anavyotaka kucheza Gamondi.
Sasa mi sawa.
Yaani hiyo ni tofauti na anavyotaka kucheza Gamondi.
Kwa sababu mimi sipo kwenye kichwa cha nani?
No, yani huo ni uhalisia, kwa sababu leo hii Mkude hawezi kujiamulia kwamba mimi eti nitoke katika position iliyopo ambayo ndo center niende labda pembeni bila maelekezo ya mwalimu. Tunamwona Jordan Henderson anavyocheza. That's how Jurgen Klopp amemdirect Henderson.
Na umesikia, ngoja.
Nadhani Bula
Kwenye ule mchezo, ngoja kwanza. Kwenye ule mchezo nimeona wachezaji wawili ambao wamebadilisha position. Kwa maana kwamba kwenye makaratasi Skudu alikuwa anacheza kama playmaker namba 10. Lakini baada ya mchezo akabadilishana upande yeye na Max Nzengeli.
Kuna mwana anatokea pembeni.
Sio? Skudu ameenda pembeni, Nzengeli akarudi namba 10.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwao kule, amebadilisha upande tu.
Uwanjani.
Hii ni uwanjani.
Ndio maana mimi siongelei, sawa?
Ya kuswitch.
Mimi siongelei, sijaingia kwenye kichwa cha mwalimu kwamba kujua mwalimu alimwambia nini Mkude afanye. Mimi naangalia kwamba kwenye inapotokea kwamba tunafanyiwa pressing. Sawa? Mna mabeki wawili wanapigana, pasi zinapita tu hivi peke yake, zinaenda huku kutoka kule, zinaenda upande wa pili kupita kwa mabeki mawili. Maana yake lazima kiungo ashuke. Sawa?
Sio lazima.
Achukue mipira, alink up yeye na wale mafullback kuwashusha wale wengine ili mpira uweze kutembea. That is mimi na jinsi nilivyoona. Sawa? Hicho ndio kitu pekee ambacho kwa Mkude sikukiona, lakini naamini kwamba ana uwezo wa kukifanya. Sawa? Lakini pia nilimuona Mudathir aliathiri mpira katika kuhold mpira isipotee muda mwingi. Alijitahidi kwa kiwango chake, kwa sababu Max alikuwa hawezi kukaa na mpira, kwa hiyo yeye alikuwa anatumia kama mtu anaweza kuhold mpira. Pia niliona hicho. Lakini kwa upande wa Nkane pamoja na Kibwana walikuwa wanakosa mwendelezo wa kwenda mbele. Hawakufanya vizuri zaidi kwenye ile eneo. Na hicho pia nilikiona. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa yanatoka upande mmoja zaidi. Hapo ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Na kipindi cha pili nadhani Faridi alianza vizuri, baadaye aka slow down. Na kipindi pia cha pili nadhani captain wa kipindi cha pili Alicheza vizuri sana Mauya.
Zawadi Mauya.
Yes. Alicheza vizuri sana, nilimuona kwa sababu mimi ninachoangalia ni ile game tu peke yake, ama pengine ya nyuma hapana.
Okay.
So beki pia kuna yule beki wa kutoka Uganda.
Afu sisi
Nadhani ana kazi ya kufanya kuweza kuwaondoa wakina
Gift anaitwa Gift na Fred.
Gift Fred.
ana kazi ya kufanya kuweza kuwaondoa wale wakina Baka.
Sinzia, mimi kabla Dr.
Mimi ambacho nilikiona labda si
Mohamed, kuna kitu mimi bwana nilipata swali jipya jana.
Tukimbizane na muda.
Unajua sisi kama wapenzi wadau wa mpira tunauzungumza mpira kila siku. Kuna vitu ambavyo tunavisema lakini vinakuwa sio final, yani final and all. Mkude alinipa swali jipya. Uongozi wa Simba, yani kuna sababu gani ambayo ilifanya Simba mwachie Mkude? Labda si kwa sababu ya mechi ya juzi alicheza vizuri, labda tusubiri msimu, lakini kwa performance aliyocheza juzi. Yani nimejaribu kufikiria kwa nini Simba ameamua kumwacha Mkude. Ni performance ama nidhamu?
Mambo nje ya uwanja. Hata kujibu hapo shabiki wa Simba.
sawa, mimi labda nizungumzie kidogo generally tamasha zima na performance ya uwanjani.
Tutakuwa na hiyo session ya
Kwanza tamasha lilikosa ubunifu, ndio maana limedoda.
Ndio.
Lakini pili, approach ya kuelekea wiki ya wananchi haikufana. Timu haikushushwa kwa wananchi. Timu ilibakia pale ofisini, wakasema wao ni wakubwa, mwisho wa siku wakubwa wamedodewa tamasha. Zaidi ya watu wameingia mle ilikuwa ni watu 20,000. Takwimu zangu ambazo nimefuatilia kikachero ni watu 27,480 ndio ambao wamehudhuria tamasha la jana la juzi la Yanga
27 nusu
7.
27,000 nusu hawajafika.
Hajafika robo.
Ule unachukua 60.
60.
Kwa hiyo wao ndio wamehudhuria siku ile, umeelewa? Na ndio maana ilifikia saa 12 na dakika 16 timu zimeshaingia uwanjani for warm up, ikabidi waruhusu mageti watu waingie bure kama mliona
20 20.
watu wa
clip. Na mimi nilikuwa uwanjani jana siku ile.
Waliingia bure. Fungulia mbwa ile.
Nilikuwa uwanjani maeneo pale nje, nilikuwa na coverage fulani pale. Kwa watu waliingia bure. Kwa hiyo mwanzo wa mchezo unaanza mpaka mwisho watu wakaingia bure. Pamoja na kufanya hivyo uwanja haukujaa. Kwa hiyo hii ni funzo kwa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Africa, lakini pia uongozi mzima wa Yanga kwamba umefeli pakubwa kwenye tamasha kubwa kama hii. Lakini tatu ni viingilio vilikuwa vikubwa. Kama unavyojua mashabiki wa Simba na Yanga ni mashabiki ambao wanajitafuta. Unajua Marco, watu wengi wanaokwenda viwanjani kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga wengi ni wa viwango vipato vya kawaida.
Ndio.
Sio wale wenye high class wa Masaki wapi. Ni wana Masaki wapo wanakwenda, lakini sio wengi kiasi hicho.
Ndio, tunaenda.
Unaelewa? Wanaokwenda wengi ni wale ambao vipato vyao ni vya kawaida. Sasa unamwekea kiingilio cha 500,000, 150,000, 300,000, 10,000 na 40,000.
Sasa ngoja kwanza. Umesikia, ngoja kwanza Mohamed Hamisi.
Kwa ushawishi gani?
Hivi ngoja, kwani kiingilio ndo sababu watu kutokwenda uwanjani?
Hiyo nao imechangia.
Ngoja, msimu uliopita mzunguko ilikuwa ni shilingi ngapi? 10,000. Na watu walienda pale.
Muda huo Yanga hawajatambulisha jezi msimu uliopita.
Jamani, ngoja
Yes, sio. Tuna